Wananiita Mkojani bin Darwish Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Nikakaa sawa, lakini sasa ikawa ile vikaja sasa vitu naumwa vidonda, vinaweza vikakata Vidonda vya tumbo eh.
Vya tumbo.
Linakuja tumbo likiuma kama ni masaa 20 basi ni 20, kama siku 3 ni siku 3. Dawa unazozijua za vidonda za tumbo wote zilikuwa zina napewa kama ni sindano za mshipa za drip, kila kitu, lakini tumbo halitulii. Mwanzo lilikuwa linatulia, lakini baadaye ikakataa kabisa zile dawa zote. Kwa hiyo hata nikiekewa dawa hamna kitu nachofanya. Ina maana mimi naendelea kuvumilia kuumia. Maanake so kama ni siku 3 ina maana masaa mangapi? Masaa 72. Hata sekunde moja haipungui maumivu.
Du.
Kwa ndani ya masaa 72 ninalia masaa 72 yote mpaka tumbo litakapotulia. Unaona? Kwa hiyo ikaja hivyo, ikaja na pressure. Sasa siku kila navyozidi kwenda, pressure nayo ikawa inakuja vibaya sasa. Yaani kwamba nikipata pressure nazimia. Natoa mapovu kama mtu anataka kufa kabisa. Imeenda hiyo mpaka yani kwamba kila mtu anajua Wastara mgonjwa kwenye familia yangu na wale watu wa karibu, kila mtu anajua mgonjwa. Kwa maana ilifika hatua sasa siwezi kufanya chochote, yani mimi na kazi zangu ndani, yani siwezi kufanya hata kazi zile vizuri, sio tena yani.
Yaani sio kama vile ulivyokuwa kama zamani. Kuna taarifa nilisikia kwamba ulipewa sumu.
Ya, ilitokea kipindi kile nilivyokuwa namzungumzia Zedi. Ya, yule ni shemeji yangu huyo Zedi Anton.
Yupi? Ah, okay.
Mm.
Hakuwa mumeo kumbe.
Zedi Anton hakuwa mume wangu, alikuwa ni shemeji yangu. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa naongea nilikuwa namuongelea kama namuongelea dada yangu, kwa sababu kulikuwa kuna situation kidogo zilijitokea. Kwa hiyo yani hata nilichokifanya ilinibidi nijitoe mwanga vile kwa ajili ya ndugu yangu kufanya vile. Kwa hiyo hivyo sasa, katika watu ambao walikuwa wanazania kile kitu kinachoenda ni kweli, waka nani, wengine wakawa na chuki. Kwa hiyo katika kunitafuta tafuta, nakumbuka siku hiyo nilikuwa kwenye nani, kwenye show ya Harmonize tulialikwa. Tulivyoenda pale kwenye show, nililetewa soda. Nakumbuka soda mbili. Nilichukua soda ya kwanza ikanishinda kunywa. Nikachukua ya pili, nilitapika pale pale kwenye meza. Nilitapika sana. Yaani tumekaa hivi na wasanii wengi lakini mpaka aibu yani.
Du.
Na nguo nakuwa nilivaa nguo nyeupe nilichafua. Hapo ndo nimetoka kuumwa kama mwaka hivi, nimetoka kulazwa. Unaona? Sasa nilivyotapika nikawa nakunywa nyingine na soda mbili, nakunywa soda nyingine. Ile kwa vile jinsi nilivyokuwa nimejisikia, ikabidi sisi tutoke pale. Na tulivyotoka mimi nikachukua zile soda zote mbili, nikatia kwenye mfuko. Kwa hiyo nikawa natembea huku na kunywa soda kali, ila kwa sababu soda zingine zilikuwa za chupa, afu zilikuwa ni kampuni mpya, nafikiri kampuni ilikuwa imemdhamini nani?
Harmonize.
Harmonize, na sikuwa nimewahi kunywa. Kwa hiyo nikawa nachukulia tu ni soda za nani, za kawaida. Basi tukafika paka nyumbani. Asubuhi nimeamka nikawa nasikia vibaya kupita kiasi. Moja kwa moja nikaenda hospitali. Nimeenda hospitali akaniuliza, "Wewe unajisikiaje?" Nikamwambia najisikia vibaya. Lakini hivi vibaya najisikia nilikuwa nakunywa soda. Hii soda nahisi kama haiko sawa sababu harufu yake kali. Umeshaelewa vizuri. Basi wakaniambia njoo, yani hiyo hiyo hospitali ambayo nililazwa. Basi nikaenda kusema hii mbona kama dalili ya sumu. Umeshanielewa?
Nikasema labda inawezekana. Basi akasema lazima ngoja tukuwekee drip za kutoa sumu mwilini. Kweli nikawekewa drip za, na kweli zile drip zilivyowekewa zilivyoisha nikawa najisikia vizuri, yani nikatapika sana na hali yangu ikarecover, yani nikapata nikakojoa sana hivyo, yani mpaka nikakaa vizuri. Nakumbuka ilikuwa siku nzima nililala pale pale hospitali.
Na hizo soda kipindi unapewa zilikuwa zimefunguliwa kipindi unapewa?
Ninazo, ziko kwenye pochi langu za plastiki, ni soda za plastiki.
Za plastiki.
Kwa hiyo yani mi siku concentrate pale kwenye kufungua, zilifunguliwa sikumbuki.
Okay. Kama ni soda ya plastiki mtu anaweza taka piga silingi.
Ya, yani plastiki ni rahisi sana.
Mtu anaweza akatoboa hata na sindano.
Sasa mimi nyumbani nilivyowapigia simu akiwepo na huyo Zedi mwenyewe. Nikamwambia mzee huku nasikia nani sumu, nimekunywa sumu kwenye soda. Anachukulia wewe hamna bwana, nani atakupa sumu? Nakumbuka ndugu yangu alisema nani atakupa sumu wewe? Hivyo yani. Basi mimi walivyoongea vile, Mungu sio Asmani, mimi ile swala kama sikulitupa chini. Nilivyotoka pale nikaenda Muhimbili kwa rafiki yangu. Nikaondoka na zile soda. Nikampelekea, nikamwambia bwana, mimi nilikunywa hii soda hapa kidogo. Alafu hii hapa nilivyoinywa tu nikatapika, lakini nikaendelea kuinywa hii soda. Ila kesho yake nilikuwa najisikia vibaya zaidi ya maana nilianza kujisikia vibaya pale pale. Pale pale kwenye show mpaka nikatapika. Kwa hiyo sikuiacha. Yaani kama ningekuwa najua kwamba ningeiacha, lakini sikuiacha. Basi nikamwambia nataka uziangalie kwa sababu niliambiwa nimekunywa sumu. Kwa hiyo sio mimi ambaye nilinunua hizi soda dukani nikazinywa, nilienda kunywa sehemu. Na sehemu nilokunywa kuna watu ambao niliwaona, na kama ni sumu inawezekana kweli labda hao walikuja wamejipanga, walijua tunakuja. Pengine mwenzangu labda aliongea nao au vipi, vitu kama hivyo. Basi akachukua akaniambia ziache, kesho nitakupa majibu. Kweli mimi nikaziacha pale, nikaondoka zangu. Kesho yake kama saa 5 akanipigia simu, njoo. Basi aliponipigia simu akaniambia inabidi upime ini.
Ini.
Inabidi upime ini. Nikamwambia sawa, utapima hapa? Naambia a, sipimi leo mimi, niache niondoke zangu. Umeona? Akaniambia Akaniambia basi hii nani hii hapa soda moja hii kwanza sio rangi yake, akaniambia.
Ukutaka pressure.
Hii sio rangi yake hii soda. Hii ni imekuja rangi hii kwa sababu ya sumu iliyowekwa. Yaani mtu ameweka sumu, dawa za ng'ombe. Umeona, sijui ni sumu za ng'ombe niseme au ni dawa za ng'ombe, dawa zile za kuua nani kupe. Makupe yale.
Ndio.
Ndio imewekwa mle. Kaniambia hii ni sumu. Kwa hiyo ninachokwambia upime ini sio na mafigo, uangalie ndani uko vipi. Unaweza kusema unaumwa tumbo, kumbe situation haiko vizuri. Umeona? Basi ni kweli nikakaa muda kidogo. Baadaye nikawa najisikia ile vibaya, nikaenda hospitali yangu ile ile. Kwa hiyo katika wao kunifanya check up nikaomba na ile swala la ini. Kweli wakasema ini imepata infection kidogo.
Ndio.
So Tumbo langu.
Vipi? Unauma?
Wakasema ini imepata infection kidogo. Basi kwa hiyo nikawa natumia dawa hivyo nini ili nikae sawa, lakini tayari nikawa mimi nilishakunywa sumu ambayo nimepewa bila kujijua, na tayari kidogo ilikuwa imeniletea athari, na hii naweza kusema pengine ndio iliyosababisha utumbo wangu mimi huo mwekundu. Sababu mara ya mwisho nimefanya ultrasound, sijui ilikuwa no nini ile scorpion ile ya kuingiza kamera ndani. Hey, tumbo lilikuwa mwekundu sana. Yaani wale yani wenyewe walichokifanya wale kila ukiwauliza ehe vipi, wanakuambia subiri kwanza. Wewe kwanza tuangalie dawa gani tunaweza kupeka kusaidia. Umeona? Kwa hiyo yani hayo yote yalikuwa ni muunganiko ya vitu ambavyo nilikuwa napitia ndani ya hii miaka mitatu minne hii. Umeona?
Na ilikuwaje mpaka ikatokea watu kuandika kwamba umefariki hichi kipindi cha katikati?
Aha. Hii miezi mitatu nilikuwa kwenye hali mbaya kidogo kiafya. Sasa nilikuwa naumwa vitu vyote.
Kwa pamoja. Kama asubuhi naumwa kichwa, nitaumwa kichwa mpaka unaweza ukanionea huruma. Mchana likianza tumbo litauma mpaka utanionea huruma. Usiku pressure inashuka kabisa, hata kama ni saa 6 usiku. Nazimika pale masaa 3 yanakatika, ndio nakuja kupata fahamu. Na nikipata fahamu simjui mtu yoyote, si yoyote, hata mtoto wangu simjui. Kwa hiyo yani nauliza kabisa, we nani? Hivyo yani. Nauliza we nani? Ananiambia mimi mwanao au mimi dada yako au mimi mama yako. Umeelewa? Yani hivyo kabisa nauliza. Mtu naye ataniuliza we nani? Namwambia mimi Wastara. Mimi Wastara, yani ile Wastara nalizidisha, ni mimi mwenyewe. Umeona? Yani nalazimisha yule mtu anielewe.
Pole sana. Na kwa hichi unachopitia, kwa hili ambalo wewe unapitia, wewe unapohisi kwamba itatokea siku uje ukae chini useme mimi sasa natengeneza hii kama historia yangu kwa haya ambayo napitia, maana ni makubwa tangu kipindi mimi tunaongea mara ya kwanza. Haya tunayozungumza ni mapya na bado juzi yametokea mapya. Pole sana.
Unajua
kuna kitu fulani yani nazungumza, unajua kuna mtu mwingine hawezi jielewa vile wewe unavyojisikia.
Yani
unaelewa? Ili aelewe basi unaweza ukafanya kitu kama hicho, kutengeneza labda story fulani ili mtu aelewe vile ulivyokuwa unajisikia, mapitio uliokuwa unapitia. Pole sana.
Ni hakuna kitu ambacho kinachoniumiza ni ile mimi nateseka, alafu mtu mwingine ananiambia naigiza. Mimi nateseka, alafu mtu mwingine ananiambia nataka labda na shida ya hela. Of course na shida ya kwa sababu nakaa nyumbani muda mrefu. Lakini
Umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope.